Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, salama.
Naam. Hapana, sio salama. Ya, kwa sababu sasa Trump wangu mnampiga risasi, Biden wako wewe anasema yeye hajahusika. Inakuwaje? Inakuwaje hajahusika?
Sasa kahusikaje? Hajahusika ndio.
Si.
Mgombea mwenza wa Joe Biden, rais wa Marekani, maana wako kwenye kinyang'anyiro, na mwaka huu sasa ndio tunaingia kwenye uchaguzi katika taifa la Marekani kumpata kiongozi basi atakayeweza kuiongoza Marekani na dunia kwa ujumla, kwa sababu siasa za dunia zote ziko controlled na Marekani, na ndio maana anapotokea mtu ambaye anajaribu kwenda kinyume na mfumo wa Kibabiloni walioutengeneza, matokeo yake watamtafutia sababu.
Mwalimu hajahusika Biden moja kwa moja, isipokuwa kauli zake ambazo alikuwa anazizungumza nyuma kidogo ndo kauli ambazo kidogo zimemletea shida, na amekuwa anatumia nguvu kubwa sana kujaribu kuelezea umma ya kwamba serikali ya Marekani ni serikali ambayo haijahusika na hicho ambacho kimeendelea nchini Marekani wazidi ya kupigwa risasi kwa Donald Trump tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu basi 2024, kwa sababu taarifa za mwanzo kabisa kijana aliyefahamika kama Thomas Matthew Crooks ambaye alitumia bunduki ya baba yake kwa ajili ya kwenda kumpiga risasi ama kumpoteza kabisa Trump.
Ni kama vile sasa Vladimir Putin, kama vile Xi
Na ni bahati nzuri tu kwamba Trump anasema alikuwa anageuka kuangalia bango moja, bango ambalo lilikuwa linaelezea sana sana kuhusu wahamiaji ambao wameingia nchini Marekani. Kumbuka Trump anapinga sana pia mambo ya uhamiaji, anasema wanaingia mpaka wauni kiasi kwamba mpaka wale ambao mpaka mablaki.
Kuuawa kwa rais wa ambaye ni mgombea mwenza wa Joe Biden, aliyekuwa rais wa Marekani kabla ya Joe Biden kuingia madarakani. Sasa ili tukio wengi wa watu wamelichukua kama lina pande mbili, na upande wa
Unajua kazi nyingi Marekani hizi ngumu ngumu ilikuwa zinafanywa na watu weusi. Imefika hatua sasa mpaka kazi za Marekani wengi raia kabisa wa Marekani wameanza kukosa kazi kwa sababu wanaoajiriwa wengi ni wageni ambao kwa asilimia kubwa wanalipwa ujira mdogo, na kugeuka kuangalia ile bango basi ndo kwa bahati nzuri sasa ile risasi ikamkwangua kidogo sehemu tu, sehemu ya sikio lake, lakini waliokuwepo nyuma yake wawili walijeruhiwa, mmoja amekufa, na Trump ndo huyo naye akainama chini, lakini baadaye akainuka kwa kunyosha mkono juu, ishara ya Black Fist, ile ya kunyosha mkono juu asili yake ni Kemet, inaitwa Black Fist, kwamba niko vizuri, tuko vizuri, mapambano yaendelee. Lakini pia kwenye kauli aliyoizungumza yeye mwenyewe Trump alisema wazi kabisa kwamba yuko vizuri na ilitakiwa awe amekufa, ila anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba haijawa hivyo, lakini ilitakiwa kwamba awe amekufa. Lakini matukio namna hii sio mazuri, lakini pia kwa sababu Trump yupo hai na yuko salama salimini kabisa, matukio namna hii yanazidi kumuongezea Trump umaarufu, yanazidi kumuongezea Trump tu ushawishi ndani ya Marekani, na watu wanazidi kumuonea huruma zaidi na kumwona labda Trump ndio mtu ambaye pengine ametumwa kwa ajili ya kuwakomboa wao, ametumwa kwa ajili ya kuleta amani duniani, ametumwa kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Hatujui tatizo ni nini, ni kwamba kijana yule Thomas Matthew Crooks alitumwa, hatujui ni chuki zake tu binafsi, hatujui kwa sababu anasema yeye ni muumini wa ni Myahudi yule kijana, yani muumini wa dini ya Kiyahudi, lakini unaambiwa akipeta akiwa chuoni alikuwa ni mtu wa kujitenga tenga. Ni pia kwenye gari lake kulikutana na vilipuzi ama vilipuko kwenye gari lake pia. Kwa hiyo Mwakilembe, sema tukio namna hii kidogo tumeona viongozi mbalimbali duniani wamekemea sana na wakina nani yule waziri mkuu wa Uingereza Vladimir Putin, viongozi wa Saudi Arabia, viongozi wengi duniani wamekemea sana kwamba hiyo sio aina ya demokrasia ambayo tunaitaka, na hilo ni anguko kubwa kwa demokrasia. Vladimir Putin akampa pole, na pia akasema kwamba huenda huyu ndo akawa ndo rais basi wa Marekani, kauli ambayo amezungumza Vladimir Putin. Lakini hii imefanya sasa Trump aendelee kuzungumzwa na zaidi, aendelee kukamata headline mbalimbali. Wako ambao wanasema kwamba hapana, huyu jamaa alipanga, sasa anapanga kujiua. Ushaona labda anajipanga kujiua. Wako watu ambao wana akili ndogo, ama wako watu ambao wanaamini kila kitu kinapangwa. Sasa mtu unapanga kujiua na unapangia wapi? Katika serikali kama ya Marekani unapangaje? Unapanga kwenye simu, unapanga chumbani, unapangia wapi? Yani ili unapanga namna ya kujiua ili upate booster, ili upate umaarufu? Hapana, Trump sio mtu anaona anawezi kupanga ujinga namna hiyo. Hilo risasi imeua watu pale, imejeruhi watu pale, imemjeruhi naye mwenyewe pia, na Thomas Matthew mwenyewe pia aliuawa pale pale. Sasa mtu manake Trump alipanga na Thomas Matthew, kama Thomas Matthew jaribu kuniua hapo utauawa. Kwa hiyo Mwakilembe, Hebu kuona kama ni mambo tu ya ovyo, mambo tu ya kijinga ambayo hayapo, eti kwamba Trump alikuwa amepanga kujiua. Lakini ni sio mara ya kwanza kwa serikali ya Marekani basi kuua viongozi wake. Utakumbuka kuna viongozi kama sita ambao wamewahi kufanyiwa namna fulani hivi ya kuuawa, majaribio, na hii sio mara ya kwanza kwa Trump kufanya jaribio la kuuawa. Hata kipindi cha Barack Obama aishafanya jaribio la kuuawa. Sio mara ya kwanza, ni kawaida. Lakini si ni wazi kwamba Marekani huyo watu wengi pia wana shida ya akili, na pia vile vile wanaruhusiwa kumiliki mijegeje, kumiliki hizo bunduki ambazo ni hatari zaidi, ambazo hutumia snipers, na mwisho siku Mwakilembe basi ndio kutokea ila Trump akasema kwamba ingetakiwa awe amekwisha uawa, lakini yuko salama salimini. Lakini kinachoona kwamba ni hicho issue ambayo imemchafua sana Joe Biden na serikali yake, na hii inazidi kumpa kete Trump, na baada ya kuona hana nguvu wala lolote, si chochote, ni muuni tu, kwamba wameshindwaje kumlinda rais aliyewahi kuwa rais wa 45 bwenyenye Donald Trump. Kwa sababu kifupi ni kwamba Trump anapewa walinzi wa serikali, anapewa na walinzi wake, lakini unaambiwa mlinzi ambaye alikuwa amemuua muuaji, mlinzi yule alikwisha muona muuaji muda mrefu, ameshika ile rifles sawa, muda mrefu sana. Lakini yule mlinzi akawaambia wenzake, jamani, kuna mtu yuko juu ya paa la nyumba fulani umbali wa mita 120 mpaka 30, ameshika rifles kama vile anataka kumpiga Trump risasi. Ukasema hapana, huyu msikilizie kwanza. Kwa nini aliambiwa asikilizie kwanza wakati ni hatari kwa rais? Mpaka ilipofika hatua yule muuaji akafyatua risasi, ndipo yule mlinzi akampiga risasi yule muuaji, na mwisho wa siku na kwamba yule mlinzi akawa analaumiwa kwamba kuna uzembe fulani ulichelewesha ama nini, hatujui. Utafiti bado unaendelea, uchunguzi bado, lakini ndio hiki Mwakilembe ndio kimemchafua Biden zaidi. Amekuwa akijitetea kila kukicha, anarudia rudia maneno kwamba sikuwa na mpango huo, serikali yetu inatakiwa iungane, tuwe kitu kimoja. Yani amekuwa sasa yeye yani amekuwa anatumia nguvu kubwa kujitetea, wakati Trump mwenyewe hajaongea lolote ile bado. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu tukasema kwamba labda kwa sababu amemshindwa mahakamani, kuwa na kashfa mbalimbali, sijui Trump amebaka, si Trump nini anasema ana mchezo nini, nini anasema amekwepa kodi, Trump sijui ana kesi za jinai, tukio ile ambalo wafuasi wake wa MAGA walivamia bunge 2021 tarehe 6 mwezi wa kwanza. Mwana Trump sijui alimpiga nani, yaani kesi zikaa nyingi, wamemshindwa kote huko, wameona sasa bora wamuue tu moja kwa moja wamalize. Sasa hatujui ni nani, sababu kumbuka ni vita kati ya Republican na Democrats, na Democrats hali ni mbaya. Obama anajaribu lakini wapi, anajaribu lakini wapi, lakini Obama ndio rais wa kwanza kabisa katika siasa Marekani, rais anastaafu bado anaendelea na siasa. Ni ujinga, lakini sasa sio ni ujinga. Sasa ni Trump hawezi kujitetea, sababu unaambiwa katika historia, rais ukishamaliza muda wako unatakiwa utulie, ukae na wajukuu, utulie kimya. Sasa yeye Obama muda mwingi anawaza kumfanyia kampeni Biden, lakini sasa ataweza kumtetea Biden katika mazingira gani? Atakuwa ni mwongo, atakuwa ni tapeli yule yule tu. Kwa hiyo hii imekuwa imechafua sana image ama siasa za Marekani na serikali ya Biden kwa ujumla, imechafua sana sana. Kwa hiyo hali imekuwa tofauti. Kama Mwakilembe, siku ya leo pia ndugu yangu, tarehe ngapi leo mwalimu?
Leo hii
Sasa kwa nazungumza lini?
tarehe 16 leo mwezi wa 7 2024.
Mbona naniuliza leo hii? Kwa hiyo Mwakilembe, siku ya leo chama cha Republican ambacho ndo grand hicho ndo grand, na nasema grand ndo chama kikongwe zaidi, na ndo chama ambacho kimetoa viongozi wengi zaidi kuongoza serikali ya Marekani, na ndo chama unajua Democrats na Republican kwa chama kimoja, ilikuwa inaitwa Republican Democratic miaka hiyo kilipoanzishwa, mpaka baadaye ikaja ikatenganishwa miaka baadaye, miaka 800. Lakini mwalimu, sasa leo rasmi ndo unagundua kwamba Trump amepitishwa na chama chake kama ndo mgombea rasmi kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Novemba kuelekea Disemba. Basi mwaka huu ameteuliwa, ameingia hapo kwenye ule ukumbi, watu wakimshangilia, wakiimba USA, USA, wengine pambana, wengine pambana. Basi yeye mwenyewe pia wengine wakinyosha mkono, ile ishara ambayo alipigwa risasi ilivyonyenyuka, akanyosha mkono. Wengi walitumia ishara hiyo kama walikuwa kama vile wanamlaki fulani hivi, mtu ambaye hakuamini kama yupo hai, ilikuwa anaendelea na vifijo, lakini pia na chama cha Republican kimempitisha Trump kama ndo mgombea wa wa uchaguzi mkuu utakaofanyika nchini Marekani Novemba mwaka 2024. Sasa wengi wamemtabiria kushinda, wengi sana, wengi sana, yani wengi sana. Sasa huu upepo sasa umegeuka tena. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye tu ana kismati, lakini ni mtu ambaye hasimami, ni mtu ambaye haogopi, ni mtu ambaye hayumbishi, ni mtu ambaye hana hofu, na pia sababu anapendwa na watu na kesi nyingi amelipiwa. Kwa maana yake ni kwamba Mwakilembe ni mtu ambaye anakubalika. Sasa watu wengi wanaamini kwamba hii ni kete yake ya kuingia Ikulu, lakini bado tusubiri sanduku la kura. Kwa hiyo Mwakilembe amechaguliwa naye pia akamchagua mgombea mwenza wake. Tukumbuka mgombea mwenza aliyopita aliyemchagua mwaka 2015 alikuwa ni Nikki Haley, ambaye pia huyu aliwahi kuteuliwa pia no. Nikki Haley aliteuliwa kuwa balozi wa Umoja wa Kimataifa mwaka 2016 na Donald Trump mwenyewe. Na mwaka huu pia Nikki Haley alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanawania kinyang'anyiro cha kuteuliwa na chama cha Republican kugombania nafasi, lakini Nikki Haley kwa ni rafiki mkubwa wa Trump, lakini katika kinyang'anyiro aliwahi amekuwa akimkosoa kosoa Trump, lakini ni mdau mkubwa sana wa taifa la Israeli. Ndio alivyoenda Israel, Nikki Haley akasema kill them all, kuitaka serikali ya Israeli iue Wapalestina wote, lakini Trump amemkataa, amemteua mgombea mwenza mwingine alimaarufu kama Pence, mdogo nadhani miaka 39, ngoja tutakuangalizia hapa. Kwa hiyo mwalimu, ndio hivyo tena, siasa zimeshaanza nchini Marekani. Trump ndio huyo ana Trump ama trumpet anaendelea kupepeta. Mwakilembe, sasa nikusomee kidogo sana, kidogo sana. Upo tayari?
Yeah.
Aha. Biden anatetea kumwita Trump tishio kwa demokrasia. Utakumbuka kuna kipindi pia Biden na ndugu yake Trump, Biden na ndugu yake Obama waliwahi kumwona Trump ni tishio. Sasa kumwita tishio maana ni kwamba kwa tukio ambalo limetokea basi huenda moja kwa moja serikali ndio imehusika. Kwa nini walimuita tishio? Rais wa Marekani Joe Biden ametetea matamshi yake dhidi ya Donald Trump na kusema kwa nini ilikuwa muhimu katika mahojiano yake ya kwanza tangu jaribio la mauaji ya mpinzani wake wa kisiasa. Rais alisema kampeni yake ilikuwa na jukumu la kuwasilisha kwa uwazi tishio la muhula wa pili wa Trump na kuongeza kuwa maneno yake sio yale yanayohitaji kupunguzwa makali. Yaani kwamba ile lugha labda wanahisi kwamba labda pengine serikali imehusika kumuua sababu waliwahi kumwita ni tishio. Umeona, mtu ambaye ni tishio anatakiwa uawe, Mwakilembe. Hata hivyo alimwambia Lester ambaye alikuwa ni wa NBC kwamba ilikuwa ni kosa kusema ilikuwa ni wakati wa kumwangazia Trump, wakati wa kukutana na wafadhili siku chache kabla ya jaribio la kumuua Trump lilitokea katika mkutano wa Jumamosi huko Pennsylvania. Bwana Biden alisema anamaanisha kuwa wanademokrasia wanapaswa kuzingatia zaidi Trump sera zake na taarifa za uongo alizotoa wakati wa mjadala wa urais mwishoni mwa mwezi uliopita. Ndio maana alimtambua kama ni tishio. Lakini wakati wote wa mahojiano Biden aliweka wazi kuwa hatajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais licha ya wito kutoka kwa wanachama wa chama chake baada ya utendaji kazi wake duniani kuonekana kwamba ni wa hovyo. Mimi ni mzee, alisema, huku pia akibainisha kuwa yeye na Trump wamepishana kwa miaka 3 pekee. Alisema uwezo wake wa kiakili ulikuwa ni mzuri na ulioorodhesha mafanikio yake kama rais, lakini alikubali kwamba alikuwa akifanya kazi ili kuhakikishia Marekani yuko sawa kushika nafasi hiyo tena. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu aliendelea kujieleza hapa. Naelewa kwa nini watu wanasema Mungu wangu ana umri wa miaka 81, lakini yani anakuwa na wasiwasi, lakini ni wazi akaanza kujitetea kwamba aliwahi kumtuhumu Trump, kumwambia kwamba ni tishio. Sasa kauli hiyo ambayo alizungumza Biden wanaihusisha na tukio la kupigwa risasi kwa Trump siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mwalimu, ukiangalia bado mambo ni mpwito mpwito, mambo bado ni magumu. Kwa hiyo katika mazingira hayo maana ni kwamba Trump ameshapitishwa rasmi, ni mgombea wa chama cha Republican na mgombea mwenzake alimaarufu kama DJ nani Pence mdogo mwenye miaka 39, anasema 49, sijaangalia vizuri. Ngoja kwanza nisiongee bila ushahidi Mwakilembe. Ngoja nikuangalizie umri wa mgombea mwenza wa Donald Trump bwenyenye, rais ambaye anapitia changamoto mbalimbali ambazo kifupi kwa kweli zinasikitisha, lakini ni mtu ambaye ameonyesha uimara na ukomavu usio wa kawaida. Lakini pia vile vile kuna kauli moja Trump wameizungumza Mwakilembe ya kwamba tukio la kupigwa risasi kwa Donald Trump limemfanya Trump awe maarufu zaidi, limemtengenezea njia zaidi Trump kuliko mpinzani wake. Namzungumzia Joe Biden. Trump amemteua JD Vance, mtoto wa maskini, mchukia vita na pro-Israeli, ambaye ni senator wa Ohio, Kuwa mgombea mwenza. Mambo madogo madogo hayo Mwakilembe, najaribu kukuongezea hapa ili tuweze kuweka mambo sawa, tusiwe watu wasema kwamba kukadiria kadiria, lakini labda pengine baadaye kidogo Mwakilembe nitakurudishia ili tuweze kufahamu zaidi huyu kijana ni nani ambaye ni mgombea mwenza wa Trump ambaye hapendi vita, lakini pia ni pro nini?
Sawa.
Ni pro
Israel.
Israel. Alijiunga na jeshi la Marekani akawa kopro na akapigana vita vya Iraki. Msomi mzuri kutoka chuo kikuu bora cha Yale, aliyeingia kwenye siasa akawa seneta wa Ohio, Mkatoliki kweli kweli, kijana mwenye miaka 39 tu. Vance ameteuliwa na Trump kuwa mgombea mwenza kwa mwaka huu unaofuata, mwaka huu 2024. Kwa Mwakilembe, kumbuka huyu mgombea mwenza ni pro Israeli. Alafu Trump ni pro Israeli. Na wakumbushe watu tu kwamba tunasema Trump hapendi vita, lakini swala la Israeli hapa hamwezi kumuondoa. Mwalimu na Mungu sababu Mwakilembe.
Naam.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.